Ina maana nimekuchukua hivi kwa sababu sawa, wewe mwenyewe utanielewa. Unajua nini? Nataka nikwambie kitu kuhusu nani, kuhusu Eliud.
Kafanya nini tena Eliud?
Eliud kuna siku nilikutana naye siku za hapa karibuni. Nilipokutana naye nikazungumza naye. Sasa katika kuzungumza naye nafika sehemu mpaka nikambembeleza, mimi akanielewa. Nilimwambia hivi, sawa, swala lile la kama siku ile hapa tulikuwa nasema sijui mnafanya nini, mimi nikaona hapana, hii sio nzuri. Nilipokutana naye nilimwambia ukweli. Nilivyomwambia ukweli akasema kwamba nikamsii na pia kwamba bwana, unachotaka kukifanya sio kitu kizuri. Naona akasema kamwambie mimi nimemsamehe. Sasa nikaona sio vyema kusema kwamba nikamwambia kamsamehe tu maneno tu, afu baadaye ndo nikamwomba namba yake.
Yaani namba yake yeye.
Namba ya simu.
Kwamba hiyo namba inafanya nini sasa baadaye?
Si nije nikupe wewe umpigie. Mbona naona unataka kuwa mshamba bwana?
Unajua nini? Kikweli fanya la maana sana chukua namba yake. Maana unajua mimi toka tulipofanya tulipovurugana nini, mimi nikaamua kudelete namba nikafuta kabisa, kwa nikawa sina mahusiano naye kabisa.
Lakini sasa angalizo.
Angalizo gani hilo ndugu yangu?
Hilo angalizo. Naomba uwe makini sana.
Makini?
Unapompigia simu. Wewe unakuwa mjanja mjanja kidogo. Unapompigia simu angalau kidogo awe anakuelewa. Alafu kingine, usipende kufuta namba za mtu pale unapokosana. Kuna shida nyingine inaweza ikatokea. Sawa? Sasa unapofuta namba, je, kama ukipata shida na mtu msaada ndo yeye? Hebu andika namba bwana na wewe. Acheni hizo habari za kuwa mnafutafuta tu namba za watu. Andika namba hapo. Mimi nakutajia namba. 062 43 mwisho.
43. Sasa ndugu yangu. Oye, umenipa namba ya gari ndugu yangu.
Hivi unadhani mimi nina kazi mbovu?
Yaani nikwambia tuelewana.
Mimi sina kazi mbovu ndugu yangu. Siku ile niligundua kabisa ndugu yangu hapa sasa ana mawazo. Nikasema sio vyema kumuona mimi rafiki yangu ana mawazo, lazima nimfikishie yule. Au nilifanya makosa? Eti, au nilifanya makosa?
Haujafanya makosa na ulikuwa sahihi, lakini sasa ndugu yangu, kwanza nilivyokuambia, Eliud mimi akili yake namjua vizuri. Sasa kama umenipa namba ya gari sio ya kwake, mwanangu, tutaonana wabaya. Cha kuambia nimemaliza.
Ila jamani watu wengine mbona sio muelewa? Wewe mpigie. Mpigie, kazi kwako dada.
Haya sawa. Sawa bye.
Unampenda Eliud?
Wewe upindukia undo moyo. Umeshaanza mambo yako.
I say. Haya bwana kweli.
Sijui akipokea simu ya Eliud sijui nitamwambia nini. Na nitamwambiaje labda.
Hello? Bila shaka naongea na Eliudi.
Ndio mimi.
Asante sana kwa kutoa msamaha wako Eliudi. Na pia natamani sana nikuone kama utojali. Naitwa Jacqueline.
Nani?
Jacqueline.
Ah. Kumbe ndo wewe ni sumbua sumbua. Sasa ngoja nikwambie. Na huo ufupi wako nikikukamata nitakufinyanga finyanga. Kumbe unijui vizuri. Yaani mimi kusamee kirahisi rahisi. Unijui vizuri. Sasa subiri. Nitakufinyanga na huo ufupi wako huo, muone huko. Mwanamke una haya. Pumbavu.
Hello? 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 Aha. Kumbe Shabani muongo eh? Anandanganya mimi. Sasa basi nitaanza naye. Subiri.
Hivi naye atakuwa amempa namba yangu? Au Shabani? Kumbe Shabani ni muongo. Nakumbuka siku ile nimekutana naye nikamweleza haya mambo, kumbe ndo kampelekea Shabani. Kumbe muongo sana. Sasa ngoja, kwa hiki alichokifanya, nikikutana naye namjumlisha na yeye huko huko, ataniona mimi ni nani.